Kikao hiki kinatupa nafasi si tu ya kupendekeza matumizi, lakini pia ya kujadili nini tunataka kukifanya ili tutoke kwenye mkwamo unaotukabili katika tasnia ya zao la ngozi, iwe kwa manufaa ya Watanzania kwa maana ya kutengeneza ajira kama tulivyodhamiria, lakini pia kupunguza utegemezi wa kuagiza viatu kutoka nje ya nchi. Zaidi ya pea milioni 52 huwa zinaagizwa kwa mwaka nchini, lakini sisi tukizalisha pea milioni 1.2 tu. Sasa ukiona kitu kama hiki, mnaona kwamba ni dhamana kubwa kiasi gani sisi tumebeba. Ni lazima tubuni mbinu, na kikao hiki ndicho chenyewe sasa, kwa sababu ndo tunaanza kama wataalamu. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo sasa hivi, hasa baada ya COVID-19 kutokea, ngozi yetu haiendi tena nje ya nchi, na kama inaenda sio kwa kiasi kile ambacho kwa tunakitarajia. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba wafugaji, wafanyabiashara na hata serikali pia makusanyo yake ya kodi yamepungua. Zile action plan ambayo tunaenda kuitengeneza leo, zile kazi ambazo tunaenda kuzitengeneza leo zinazoshabihiana moja kwa moja na ule mkakati wa 2016-20, tuone namna gani unaweza kutuletea tija kutoka sio tu kutengeneza ajira, lakini kufikiria maisha baada ya COVID. Tasnia ya ngozi inatakiwa iwe vipi? Na sisi ndio watu ambao tunatakiwa tubuni hizo kazi na tuone namna gani tunaweza kwenda kukomboa Watanzania katika nchi hii.
DIT campus ya Mwanza imeingia MOU na VETA na tumeanza kutoa mafunzo kwa instructors wa VETA walioko kituo cha Dakawa ambao wanashughulika na masuala mazima ya meat industry, lakini na kile kituo kilichoko Dakawa Morogoro ambao wanashughulika na masuala mazima ya footwear and leather goods. Tumeweza kuboresha zile karakana zetu. Mwanzoni zilikuwa zina uwezo kuchukua wanafunzi takriban 20-25, lakini sasa hivi tumeweka mashine nyingine mpya na hata zile ambazo zilikuwa hazipo. Kwa hiyo tunaweza kuchukua wanafunzi au trainees 50 kwa wakati mmoja. Pia tumeweza kuprocure leather processing textbooks, footwear technology textbooks. Kwa hiyo na tumeihuisha pia ile maktaba yetu. Lakini sambamba na hilo tumeweza pia hata kukarabati baadhi ya madarasa yetu na majengo ambayo yalikuwa hayatumiki pale mwanzo, lakini sasa hivi kwa mfano tuna multipurpose hall ambayo inaweza kuchukua wanafunzi mpaka 80 kwa wakati mmoja. Pia tumeweza kupata funding kutoka World Bank takribani milioni 16.25 US dollars ambazo kwa hela ya Kitanzania kama bilioni 37 hivi. Hii ni project ya miaka 5 ambayo itahuisha miundombinu. Tutajenga teaching tannery mpya, tutajenga studio ya kudesign footwear na other goods, tutakuwa na madarasa. Kwa hiyo capacity yetu sasa hivi iko kwenye takriban wanafunzi 50 mpaka 100 kwa chumba, lakini kwa wakati mmoja sasa hivi tutaweza kuchukua wanafunzi zaidi ya 1000.
Kama tukiweza kuwa na viwanda vya namna hiyo 10 Tanzania vinavyotengeneza viatu 1.2 million, at least tutaweza kuminimize ile foreign exchange inayotumika kuagiza viatu vya plastiki, vingine hata havina quality, vinaumiza wananchi. Wanavaa siku mbili, vijana unawanunulia kiatu kutoka China, anavaa miezi 3 kimebomoka, unanunua tena. Kwa mwaka unamkuta mwananchi anatumia hela nyingi kuliko tungeweza kumuuzia kiatu cha ngozi kwa bei nafuu, labda hata ya 9,000 au 10,000, ambacho kingeweza kukaa hata miaka 2. Kwa hiyo effort moja wapo ni kiwanda hicho cha karanga ambacho kila mtu naona anakifahamu.
Wale wachunaji hide and skin dressers, ambapo kwa mwaka uliopita tulilenga watu 1000, lakini hadi tunamaliza mwaka tulikuwa tumeshatoa mafunzo kwa wachunaji 735 katika mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Shinyanga, Mwanza, Simiyu na Kagera. Tumeshaanza mchakato wa kutoa leseni, tumetoa leseni Morogoro na hivi sasa tumeshakamilisha za mikoa ya kanda ya kaskazini. Pia tumetoa visu kwa wale wachunaji wa mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, na hivi tunafanya mchakato wa kuendelea kugawa vile visu kwa maana tu ya kutoa ile nani, wale wachunaji wawe na zana stahiki za uchunaji. Lakini baada ya hapo, eneo lingine ambalo mwenyekiti tumelifanyia kazi ni eneo la wakaguzi wa ngozi. Tumeona kwamba ili tuidhibiti tasnia ni lazima tuwe na nyenzo zile za kutufanyia kazi. Watu wa kutufanyia kazi kwa mujibu wa sheria ile namba 18 ni wakaguzi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshawatafuta wale wakaguzi kutoka kwenye halmashauri 113, umeshawateua kwa mujibu wa sheria na tayari Mheshimiwa Waziri amesharidhia. Tumepeleka kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, bahati nzuri amerudisha. Hivi tunasubiri sahihi ya Mheshimiwa Waziri ili tuwatangaze kwenye gazeti. Na baada ya hapo pia tumenunua vitabu sheria 120 na kanuni zile kwa ajili ya kugawia wale wakaguzi wa ngozi.